Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupenda nafasi zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma, mwanadada Fayvanny, mrembo kweli kweli. Fayvanny watu namsifia kwamba katika kitu ambacho analingia kwa sasa hivi, kitu ambacho analingia ni kitendo cha kuonekana ana shape kubwa kuliko mrembo Paula. Yaani mwanadada Fahyma ana shape kubwa. Katika vitu ambavyo Juma Lokole pia alikuwa akisema kwamba Fahyma amekoswa nyama nyama, Fahyma sio mzuri, hana shape, ni mfupi, lakini hapa anazidi kila siku kutuonyesha kwamba yeye ni jinsi gani kama ni shape tu analo. Na hapa unaambiwa hajaenda kufanya surgery yoyote. Nyama nyama zipo. Na wanawake kama wanavyosema siku zote washagaona maumbile yao ya nyuma ndo kila kitu. Ndo maana picha nyingi kina Hamisa, kina Malaika Cute, kina yani wanawake wengi bila kupiga picha ametutegea mgongo ili tuweze kuona kule nyuma majaliwa yapo. Mara nyingi wengi wanaona nyuma huku ndo sehemu pekee ya kuonyesha kwamba mimi ni mzuri. Lakini mimi naona uzuri wa mwanamke sio shepu. Uzuri wa mwanamke pia rangi, lakini vile vile jinsi alivyo usoni ndo huwa kivutio cha kwanza. Yaani mtu hawezi akampenda mwanamke lese kwa mfano anaweza kuwa anatembea upo nyuma wewe mwanamke, mwanamke uko mbele uko nyuma, ukasema kwamba mtoto yuko vizuri, nyuma yuko vizuri, alafu kienda kwa mbele unakuta sura yake labda imekaa si kama ilivyo kwa nyuma. Unarudi kwa Nay wa Mitego, wanawake wenye makalio makubwa wana sura mbovu. Lakini Fahyma kidogo yuko vizuri, Hamisa yuko vizuri, Malaika yuko vizuri, kina Nicole Jobel wana mashepu ya kutengeneza, lakini wako vizuri pia. Umeona. Sasa Fahyma bana ameweza kupost hizo picha zake, akaweka tu emoji ya pink lakini pia na kijani kwamba amevaa t-shirt hiyo. RAYVANNY alikuwa mtu wa kwanza kuja kucomment akasema kwamba nakupenda sana Fayvanny, nakupenda sana Fayvanny wangu. Lakini huyu akaja akasema kwamba Fahyma akamjibu RAYVANNY kumwambia kwamba nakupenda pia. Lakini pia huyu hapa akasema kwamba naona mimba yako unaificha kweli kweli. Lakini ukiangalia kama vile kuna ukweli hivi. Ukiangalia tumbo ile hapo naliona kabisa, ila hapa tumbo kubwa. Ndio maana anapiga picha za kugeuka, anatugeukia nyuma ili tuweze kuona kama vile hana mimba, lakini watu wakwambia mimba anaificha sana. Huyu hapa akasema kwamba kijacho anabanwa, ngoja babake aone. Kijacho anabanwa, ngoja babake aone. Huyu hapa ni Mna Love. Huyu hapa akaja Fayvanny akamwambia kwamba dada Mna utaniua mimi, akacheka. Sasa kwamba yani mpaka atoke atakuwa kakondea tumboni kwa sababu ya kubanwa. Kwa sababu Mna Love ulikuwa unarusha roho Paula kipindi kile, mtu mzima unashindana na mtoto mdogo, ndio hivyo akapata bwana, huamini macho yako. Sema wewe naye huyo naye ana utu uzima gani? Na huyo Paula ana utoto gani? Mtu anashia mabwana na mamake, hebu kojoa ukalale. Wasema sijui anachokiongea anakijua au umekula pilipili. Wasema followers wake 50 tu hao. Wasema kwamba we mama JJ wacha moto wake, my wee umechambuka kwelikweli kuliko Mna Love. Uko vizuri na kupenda sana. Mnyakyusa hakukosea kurudi kwako. Actually this is his Jerusalem. Wasema kuwa makini tu usijevunjika, sio kwa hiyo mikunjo. Tunajua kalio hauna, so hamna haja kuwa na mikunjo design hiyo, unajilazimisha ili uonekane ni mzuri, lakini wapi? Wasi kwamba umekula wewe unayeongea au una njaa. Mwanamke shape bana, shape analo. Mnajua na nani asiye wapenzi wake, tunajua analo, ila maheta ndo hivyo. Poleni, mnaumia kweli kweli. Ukiacha roho mbaya utatoka kimaisha mwaya. Kama hujui basi na kujuza mimi hiyo Bishosti namjua vizuri sana, hana kalio. Wasa kwamba nyo eti unamjua vizuri, kula unenepe uache wivu utakomaa uso. Huyo ana shape yake matata, hatari sana, na minyama uzembe pia ipo. Wasema kilivyo kifupi hata akipendezi vile kimekaa kama kifutu.
Wasema kwamba awe wapi tena jamani, roho chafu kula chuma hicho, Mrs. Chui ni moja tu. Wasema hivi dada yangu, unapoposti hivi kumvutia nani zaidi? Ya RAYVANNY tu au unahangaika na nini hasa? Vaa vizuri, jiheshimu, mwambie bwana wako akupe hela za kutosha. Fanya biashara, tafuta sehemu, invest, tajirika. Kazi ya mwanamke ni kuzalisha, sio kukaa kaa tu kijinga. Wasema kwamba kuna unenepaji wa kupendwa na uchafu, ila huyu unenepaji wenu ni wa kupendwa kwa kweli, uko vizuri. Wasema RAYVANNY alipata wapi uthubutu wa kuacha mwanamke mzuri kama huyu? Au ni kukosa akili jamani? Yaani mtu anamwacha mwanamke kama Paula, kama FAHYMA unaenda kwa Paula. Huo ni ukosefu wa akili na kutokufikiria vizuri. Wasema zigo limechambuka kama biriani, ndio maana tumekoma mpaka mwisho. Kaka Vanny Boy jiko analo kwa kweli, mwanamke anaye. Wasema wewe mdada, Mungu akakuumba aisee. Fahyma, unajua mimi nilikuwa najua wewe ni mweupe, kumbe mimi na wewe ni mablaki wote. Wasema kama namuona Paula akimpigia simu atilio aje amshuti na yeye akulipe kabla siku haijaisha. Wasema kwamba shindo katika jina la Yesu, pepo mkubwa wewe, unavaje hivyo? Wasema kama hivi najiuliza mimi nakupenda, mwanamume anakupenda anakuachaje sasa? Kwa mfano wewe ni mwanamke mzuri sana, wewe ni mwanamke wa kuvutia mno, lakini wasiokuwa na akili eti anakuacha kabisa mrembo kama wewe, anenda kwa mtu mwingine. Huo ni ukosefu wa akili kichwani, hana akili, hajielewi kabisa. Kwamba anakuachaje mwanamke mzuri kama wewe, anakuwa hajielewi, yani hana akili, hajielewi kabisa. Nasema kwamba shida sio zetu jamani, kila mtu abaki na maisha yake. Wasema kwamba jamani, mwanamke mrembo kweli, unavutia, unapendeza, unafanya mimi nikuone kila siku ni mpya kwa sababu ya uzuri ambao upo nao. Nakupenda sana kwa kweli na kuelewa sana. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, zina maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, atatokea makinga, unagusa mara moja, maana hapo kuhakikisha kabisa kutani on notification kila kupostia, unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo daily sisi tunapita nazo. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata updates zote ambazo daily sisi tunapita nazo. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.